Ni maneno ya ufunuo yenye ishara ya unabii ndani yake, yanayoeleza nyakati zilizopo, zilizokuwepo na nyakati zilizopita. Maneno haya tuliyoyasoma tunaona yanaanza na sentensi ya kwamba maneno ya huu unabii unaotolewa sasa yasiwekwe muhuri, kwa sababu wakati umesha kwenda na wakati umekaribia sana, ambao mwana wa Adamu yuaja tena mara ya pili. Hivyo yasiwekwe hata muhuri, kwa sababu dakika zake zina mwendo wake na mwendo wa dunia umekaribia kuisha. Anasema basi yule anayeona kudhulumu ni haki aendelee kudhulumu. Yule anayeona kufanya dhambi ni raha aendelee kufanya dhambi. Yule anayeona kuzini ni raha aendelee kuzini. Yule anayeona kumcha Mungu ni kwa muhimu aendelee kumcha Mungu. Yule anayeona utakatifu ni wa muhimu azidi kujitakasa, kwa sababu mimi ninakuja haraka, niko mlangoni kumlipa kila mtu kwa kazi anayoifanya. Anasema ujira uko mikononi mwangu, mamlaka ya kulipa iko mikononi mwangu, nguvu za kumlipa kila mwanadamu ziko mikononi mwangu. Hakuna atakayenisaidia, nakuja mwenyewe, niko mlangoni. Hivyo anayeona kudhulumu ni halali aendelee tu, anayeona kuharibu haki za wenzake ni halali aendelee tu. Ninakuja kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulipoinamisha vichwa na kututazama hapa, hata ungetutazama huko mbele, kila mtu ana kitu kilichoko ndani mwake anachokijua yeye mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Matendo yanayozungumzwa sio haya unayoweza ukayasema kwa mdomo. Yako matendo watu wanayafanya kwa wazi, lakini yako matendo watu wanayafanya kwa siri. Na ndio maana anasema huko nje kuna wazinzi, kuna wauaji, kuna watu wa kila namna na tabia. Hawa wote nakuja kuwalipa ujira wangu. Wako watu ukiwatazama kwa mchana hii unaweza ukasema huyu ni malaika, ukampa sifa zote. Na bahati mbaya saa hizi wengine wameenda kujificha paka kanisani. Unaweza ukamkuta naimba kwaya ukamsifia, ukimpa maiki atakuanzishia wimbo utafikiri anaenda mbinguni, lakini subiri masaa yake ya kazi yafike. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku ile tulipokuwa na msiba wa kumsindikiza baba yetu hapa, nilizungumza neno moja. Nikasema kwenye maisha yako usimwamini mtu. Si kama mnakumbuka. Nikamwambia usimwamini mtu. Huyo huyo mke wako unayemwamini ndiye adui yako. Huyo huyo mume wako unayekaa naye wakati mwingine hutaki hata kwenda kuabudu, unasema baba fulani hajafurahia, amenikataza. Huyo huyo ndiye ana uwezo wa kumaliza maisha yako. Biblia inasema adui wa mtu ni yule wa ndani mwake, hatokagi nje. Hao unaocheka nao, hao unaocheka nao ndio wanaotamani kesho ufe. Hao unaocheka nao ndio waliopanga mipango mikubwa ya kukumaliza. Sasa Biblia inasema usiwatazame watu kwa macho. Mungu ana nafasi ya kutazama watu mpaka ndani. Kuna watu wamekaa hapa, ukiwatazama ni watu wema. Wakati mwingine anaweza kaja kukuletea na zawadi, lakini ndiye anayetesa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hapa tukisema watazame wachawi, Biblia imesema na huko nje wako wachawi. Hebu mtazame jirani yako, unaweza ukatuonyesha mchawi hapa? Na yeye ameoga vizuri, na yeye ameenda na saruni, na yeye anapendeza, na yeye analia, hata kiroga na yeye analia. Lakini Mungu mioyo yote iliyokusanyika hapa anaifahamu. Hata ulichokifanya jana anakifahamu. Hata ulikolala jana anakufahamu. Hata kule ulikokuwa kuharibu Mungu anakufahamu. Unaweza ukamficha mke wako kila kitu, lakini huwezi kumficha Mungu. Unaweza ukamficha babako, unaweza ukamficha mume wako, unaweza ukamficha mke wako. Siku moja niliwaambia wanaume mwe makini sana, wa mama na wanaume hawa. Wakati mwingine anaweza akakuletea zawadi, wewe unafikiri amekuletea zawadi, kumbe anatubu.
Alikotoka nje, alipoona ameharibu akaamua kubeba kilo za nyama mbili. Unasema leo baba fulani moyo wake umefunguka. Kumbe ulifunguka nje huko anakuja kufuta machozi.
Lakini nikasema yanayotugusa inawezekana ni wengi. Na wanakwaya walipokuwa naimba, kwa kweli nimewasikiliza vizuri mno. Nega no moyo kwa tereka. Nikasema kwa kweli wakati mwingine mambo yote haya anapanga Mwenyezi Mungu. Leo sisi tulipanga kufanya mkutano kwenye kata ya Swaya, kwenye kijiji cha Wimba na Rupeta, ili tuongee tu vitu vyetu vya kawaida, tusikilize kero. Lakini Mungu alivyopanga akasema hapana, huu mkutano wa leo hamtafanya. Mkutano mwingine mtakaofanya leo ni huu wa kuhani msiba wa Ambwene. Poleni sana ndugu zangu. Yote haya wanafamilia ni ya kawaida. Sisi tuko hapa duniani ni kama maua. Sisi tunapita na hakuna mtu hata mmoja anayependa tangulie. Kila mmoja akimwangalia anasema huyu jirani yangu ndiyo atatangulia. Mama pamoja na baba walikuwa ni washiriki wazuri sana wa shughuli zetu za hapa kijiji cha Rupeta, sana mno. Na kwa kweli niliposikia huu msiba mimi nimesikitika mno sana kupita kiasi, kwa sababu nilipokuwa nawaona kwanza kwa maneno yao walikuwa wanatufariji mno. Na kwa kweli kwa Rupeta, kwa kweli tunawashukuru sana sana, hasa mimi, kwa jinsi mlivyokuwa mnatuongoza na jinsi ya kutuombea. Na mama alikuwa ni mstari wa mbele pamoja na baba. Na sikupenda leo ya kwamba labda nihudhurie huu msiba wa huyu mama kwa sababu ni majonzi makubwa. Ndugu zangu, poleni, poleni, poleni sana. Na nilipokuwa nasikiliza waimbaji hapa wanasema, mmoja akasema kuwa Mungu alimpenda, sisi tulimpenda lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Mwingine akasema tumetoka kwa udongo tutarudi. Mwingine sijui akasema nini pale. Kuna maneno kama matatu. Lakini haya maneno pamoja ya kwamba ni yale yale, lakini ndugu zangu, kwa tunapomsindikiza mwenzetu yanakuwa na maana tofauti. Kwa sababu ukisema ya kwamba tulitoka kwa udongo tutarudi kwa udongo, uwaje na shuhu nshentu wa mwenyu. Ehe. Lakini ukisema sisi tulimpenda Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, hizo kwa mimi ninavyoona inafariji mno ya kwamba kwa kweli mwenzetu katangulia, inawezekana kesho nikawa mimi. Ndugu zangu, tulipo hapa duniani, pamoja na maneno ya mchungaji, inatakiwa tujiandae katika maisha ya hapa duniani vile vile. Maisha ya hapa duniani ni pamoja na sisi wanasiasa, ya kwamba tunawaandaa katika maisha mazuri namna gani. Leo sisi tumekuja hapa, tungependa tuwaambie kuwa kwa kitongoji hiki mna shida kubwa sana ya maji. Lakini tungependa na kusema kuwa msihangaike zaidi ya hapo, kwa vile pesa zimetolewa, maji yanatoka Mto Kiwira na Mheshimiwa Rais ameshatoa hizo pesa, zinakuja kwa ajili ya kata yetu ya Swaya, hasa kijiji cha Wimba na Rupeta, ili msihangaike tena na maji. Lakini vile vile tungependa ya kwamba pamoja na haya, tunajua bado kijiji chetu cha Rupeta mnahangaika na kuunganisha umeme majumbani. Tumekuja na wenzetu wa TANESCO, tumekuja na wenzetu wa REA, ili zile nyumba zilizobaki waziangalie, wajue namna gani ya kuwaunganishia umeme, ili mwanga uwe kwenye kila nyumba, mpaka nyumba naionea huruma nayo ipate umeme. Ndiyo tulichojia leo. Lakini yote hayo tuliyopanga sisi, makubwa zaidi ni yale aliyopanga Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hana makosa, ila sisi tujipange vizuri. Na ndugu zangu, katika kujipanga vizuri ni afya zetu. Leo hii tumejenga kituo cha afya hapa Swaya. Kile kituo cha afya bila huduma nzuri kinakuwa hakina maana. Lakini serikali yenu, niwahakikishie, inaanza bima ya afya kwa wote, kila Mtanzania wa aina yote. Huduma ya afya itakuwa haitofautiani. Dawa utazipata zote kwenye kituo cha afya cha wapi? Cha hapa hapa kwetu Swaya. Na madaktari wazuri watakuwa hapo hapo.
Ukitaka kwenda rufaa ni mapenzi yako mwenyewe. Mama yetu ambaye ndiyo rais wetu ndivyo alivyopanga, akasema pale ambapo tunatoa huduma kwa wananchi wetu, acha tulete bima ya afya kwa wote. Utachangia kidogo, lakini serikali itachangia zaidi, ili mradi ya kwamba ubinadamu wetu tunahitaji tuwe wazuri zaidi, tuwe na afya nzuri na tuendelee kuishi, kwa sababu mazuri yote yanakuja. Hakuna mtu hata mmoja anayependa aache mazuri yanayokuja yeye atangulie mbele ya haki. Kwa kweli mimi mtu akisema wewe Njeza, pamoja na mwili wako huo utatangulia, nitakimbia sana, kwa sababu mazuri yanayokuja ni mengi. Kwa hiyo afya, ndugu yangu, ni ya muhimu, lakini vile vile kwa sisi, kwa Swaya, watoto wetu kuachia urithi wa elimu ni muhimu zaidi. Kwa hiyo ningeomba wazazi kwenye msiba huu tuangalie kuwekeza kwa watoto wetu. Maisha yanabadilika. Hii Rupeta hii unayoiona, hii Rupeta, mtanikumbuka, itakuwa ni tofauti baada ya miaka michache inayokuja, itakuwa ni tofauti kubwa, kwa vile Nzovwe Iyunga inahamishiwa huku kwenu. Hii barabara inayojengwa itajengwa, itahamishia yote mazuri yaliyoko kule, huku yatakuwa mazuri zaidi. Na hilo barabara lingine lililojengwa kuanzia Rupeta mpaka Izumbwe nalo linaleta mabadiliko mazuri zaidi. Yakija maji, kuna umeme, kuna barabara za lami, unategemea nini hapa? Kwa hiyo maisha yanapobadilika, ina maana watoto wetu hawatakuwa na mashamba tena ya kulima. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye elimu, watoto wetu wataweza kupambana na maisha. Na waomba na wasihi ndugu zangu, tuwekeze kwenye elimu. Na ukiniuliza mimi nimefanya nini, sisi tulichofanya, tuna shule ya wasichana wanaofanya vizuri zaidi, na mwaka huu tunaanzisha shule ya wavulana wanaofanya vizuri zaidi. Shule zetu za kata zote tutaweka hostel. Serikali haitatoa chakula, sisi wazazi tutapeleka chakula kule mashuleni. Tumeliona hilo kwa sababu shule tuliyoifanya hiyo, watoto wote form 4 walipata A wote, na wote wamechaguliwa kwenda high school. Tunategemea baada ya miaka miwili wote wataenda chuo kikuu, na watoto hao wakija watakuja vijijini kwetu, na imetutamanisha ya kwamba tuongeze idadi ya watoto kwenye shule za aina hii. Kwa hiyo nawasihi, nilichojia leo, Ambwene ametangulia, lakini inawezekana ametangulia kwa mema, lakini ametuachia na sisi ya kufanya hapa duniani. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, pamoja na majonzi haya tulionayo, naomba tujitahidi kujitengenezea maisha yetu ya hapa duniani. Kwa leo kungekuwa na maswali, lakini hapa ni msibani, hapawezi kuwa na maswali. Naomba tu nitoe rambirambi yangu kwa ajili ya marehemu, sijui nimkabidhi na asante. Kwa ndugu zangu, nimekabidhi rambirambi kwa ajili ya familia na wenzangu niliotangulizana nao kwa ajili ya kuwasaidia. Si chochote, lakini huo ni mkono tu wa heri ya kwamba unajaribu mwenzako umpe chochote na akumbuke kuwa ndugu zangu walikuja kunifanya nini, kunishika mkono. Bayaya mwasalipa sana, poleni sana.